Ukweli kwa sababu mazingira kama yale, nasema bana, hapa mimi haya ninayofanya ni mema tu, hakuna haja ya ukaidi. Kwa nikatulia. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wananipiga, ila tu ni kama nilificha yani hivi. Kwa sasa wakawa wanapiga mgongo, piga mgongo, piga shingo huku. Usoni walinipiga mara moja, piga pamoja nipige basi. Ndio nikalala kwenye gari chini hivi. Palikuwa pana dereva, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa naye pale. Pale nilipokuwa kuna mtu hapo sasa hesabu tu. Kuna dereva na mtu mmoja pale mbele. Mimi nikaa katikati hapa huku na huku. Alafu nyuma nikaona kana kwamba watu wawili kwa upande mmoja. Upande huo mwingine sijaweza kuona, ndo kanifunga. Kwa hiyo mimi sio mtu muovu, mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mwema tu, ni mtumishi wa Mungu tu. Natumika tu kusaidia watu pamoja na serikali kwa ujumla kwa kupitia kipawa changu ambacho Mungu amenipa. Na niseme tu kweli, kama wangekuwa na nia ya kuniua nafikiri wangeniua, kwa sababu mahali ambako nilipelekwa siko. Nafikiri hivyo, lakini pia nashukuru tu watu wote ambao walipiga kelele, lakini pia mitandao hii nahisi, sina uhakika, nahisi kama imenisaidia kidogo, nahisi, sina uhakika, lakini nahisi kama imenisaidia. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, nashukuru ndugu zangu wale ambao walinisaidia kule na majirani zangu hawa. Nicho tu, mimi sina kingine. Honestly, sikustahili kwa sababu mambo haya yalikuwa yanaongeleka. Be honest. Unajua hata mtoto akikosea unamuita, si ndio? Unamuita, unamuonya. Kama amekosea unamuonya. Lakini kwa wao kulikuwa hakuna shida. Walikuwa tu na jambo lingine tu ambalo hapa nisiseme. Yaani walikuwa hawana shida na maadili. Yaani walikuwa hawana shida kabisa na mambo ya maadili. Kwamba kuna mwalimu nimekosea. Walikuwa tu wana jambo lao, wanataka tu assurance, pate uhakika.
Hapo iko na
Sasa sio hilo.
Kwa hivyo kesho huduma itaendelea kama
Sio hilo. Hawakuwa na issue. Yaani ni wana jambo lao tu hilo. Basi. Jambo lao tu hilo ambalo walikuwa nalo basi. Kazi ya Mungu utafanya. Sasa nitachaje? Maana mimi si ndio kazi na mimi sina sifanyi biashara, mimi sio mkulima. Mimi kazi yangu ni hii ya Mungu ya kuhudumia watu, kuombea watu, hicho tu. Hamna kingine.
Utabadilisha tu kidogo kwenye nani kuwasilisha.
Sasa huko tuache, nafikiri sasa nyinyi mtaona tu. Nyinyi mtaona tu kama nabadilika au mtaona tu. Nafikiri kwa leo itoshe tu kwa leo.
Jacob Gumbo ni kiongozi wa hili eneo, kwa maana kwamba mimi ni balozi hapa kwenye hili eneo. Kwa hiyo lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Huduma ya Kristo.
Lakini pia ni mchungaji.
Kwa hiyo
Hebu kwanza kwa ufupi sana tueleze ambacho kilitokea jana, ilikuwa majira ya saa ngapi kwa ufupi sana? Nini ambacho
jana majira kama ya saa 4:30 hivi saa 5 kulitokea tukio hapa nyumbani kwangu hapa karibu na kanisa. Kuna watu waliokuja ambao hawajulikani, wakamchukua kijana wangu ambaye naye ni mchungaji hapa. Kwa hiyo walipomchukua walipiga kelele, na mimi nikasikia, nilikuwa ndani nikasikia, nikatoka, watu wakaanza kupiga kelele, watu wa majirani nao wakapiga kelele. Kwa hiyo wakatoka kwa wingi, lakini wengi wakawa ni wamama. Kwa hiyo basi mimi nilipotoka nikakuta tayari yule kijana wameshamdhibiti, wamemuingiza kwenye gari. Kwa hiyo sikuwa na la kufanya. Maana sikuwa na chochote zaidi sana, labda nilikuwa tu na jiwe nikatupa tu jiwe basi. Lakini tayari wakawa wameshamchukua. Basi
walikuwa, ngoja kabla tujaendelea, walikuwa watu wangapi?
walikuwa watu kama watano sita hivi. Kwa sababu kuna waliotoka, lakini nikachungulia kule kulikuwa na wengine kule ndani. Lakini ni wengi, kati ya watano au sita.
Na walimbebaje? Ilikuwaje?
Walimchukua kwa nguvu. Alikuwa kwenye gari, yeye alikuwa anatoka na gari ya huduma hapa.
Basi wakamwekea beria pale kwenye geti, wakawa na mhoji, lakini baadaye wakamchukua kwa nguvu. Wana walijitambulisha kama maaskari.
Wajitambulisha kama askari wa jeshi la polisi.
Walijitambulisha hivyo. Kwa hiyo basi walipomchukua sikuwa na tena la kufanya kwa sababu gari ile iliondoka kwa spidi kali. Basi nikajaribu kufuatilia na pikipiki, lakini mwenye pikipiki naye akaogopa. Basi nikaenda kituoni. Nikaenda kituo cha Murieti, nikatoa taarifa pale. Lakini wakaniambia pia ni vizuri uende Central. Unaona? Uende Central. Basi nikaenda Central nao wakanirudisha Murieti, wakasema kile ni kituo kikubwa kinajitegemea. Imekuwaje wakakuleta huku Central? Huyo kijana labda ni mgeni wala inawezekana hajajua taratibu. Wewe rudi. Akanipa majina kwamba nenda kamuone Afande Jacob au muone OCD. Kwa bahati yule aliyekuwa ananielekeza pale Central ambaye alikuwa kwenye counter ni mdada fulani hivi. Basi akampigia simu ndio akanipa hayo majina, ndio nikaondoka, niliandika kwenye kikaratasi kwamba tumia jina hili Jacob, Afande Jacob au afisa CID. Basi nikaja Murieti, nikamtafuta Afande Jacob sikumpata. Nikaonyeshwa ofisi ya OCD, nikakaa hapo. Akaja kijana mmoja, nikaambiwa naye anahusika. Basi nikatoa maelekezo yao, akatoa maelekezo pale, akanihoji. Baadaye akaniambia basi sawa, njoo kesho asubuhi. Unaona, basi mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa, sikuwa na namna, sasa nasubiri muda ule wa kesho. Lakini baadaye wale maafisa pale wa polisi baadaye walinipigia simu jioni. Akasema njoo. Nikaambia sasa mimi niko nyumbani, kama inawezekana njooni nyie, maana kuna watu wengi hapa sasa wananihoji. Ndio basi wakaja na wenyewe. Basi wakaja hapa, nikaandika tu maelezo. Nikaandika maelezo basi yakawa wakaondoka. Lakini baada hapo kwenye saa tatu saa 4 hivi tukapata simu kwamba kijana ameonekana maeneo ya West Kilimanjaro. Kwa bahati na wakati napata hiyo simu alikuwepo afande, alikuwepo RCO, alikuwepo hapo wakati napewa hiyo, napata hizo habari. Basi na yeye akachukua akasema basi hebu nipe hiyo simu niongee na hao jamaa ambao wanasema amempata. Basi RCO naye akachukua ile namba akapiga akaongea nao wale watu. Basi sisi tukaondoka. Basi RCO akasema basi kama ni hivyo, akasema basi wewe niwapigie wale watu wa vituo vya kule, niwape maelekezo kwa ajili ni sehemu, ni maeneo ambayo ni sehemu salama. Unaona, basi alipowapigia kule, mhusika mwenyewe akamuuliza, akasema hapana, mimi sitaweza kwenda kituo cha polisi kwa sababu hawa ambao wameniteka na wasiwasi ni maaskari, kwa hiyo na sina imani, naona na wasiwasi, kwa hiyo mimi sitaweza kwenda. Basi RCO akaniambia basi kama hilo ni sehemu salama, unaona, wala hiyo usikutishe. Mimi ndiye ninayesema hapa, mimi ni RCO, ndio mpelelezi wa mkoa. Lakini basi yule kijana akasema mimi huko sitaweza kwenda. Basi RCO akasema basi hakuna shida, nyie nendeni. Kama kuna dereva mzuri basi nendeni. Basi tukaachana hapa, RCO akawa anaondoka na sisi tunaondoka sasa na gari ambayo ya hapa ya huduma hapa nyumbani. Basi tukaenda kule, kwa bahati mbaya tukapoteza mawasiliano. Tukawa yule ambaye alikuwa ametuongoza
Mkaenda Sanya Juu.
tumeenda mpaka kule Sanya Juu. Lakini sasa tulipofika katikati hapo Kia na nini, tukapoteza mawasiliano na yule mtu ambaye anatuelekeza, unaona. Kwa hiyo tukaenda kule tukakaa, tumekaa sana, unaona. Lakini kwa vile ameshasema kwamba huyo mtu tutaangalia uwezekano wa kumleta mpaka sehemu fulani inaitwa sheli gorofani. Basi tukaenda tukaamua kwenda kukaa hapo muda wote sasa. Ndio kwa bahati akaletwa na lori fulani la mchanga.
Amepewa na nani?
Lori la mchanga. Kwa hiyo dereva akasema mimi nimepewa tu kumsaidia tu.
Mkamuuliza labda amepewa na nani?
Tukamuuliza akasema ni wa Samaria kule ambao ni walinzi kule kwenye mashamba ya ngano huko. Ndio waliopandisha huko kwenye hii lori kwamba wamemsaidia, hawajamwacha hapa.
Na tusaidie kidogo, hao waliokupigia simu wewe ni kina nani?
Waliopiga simu hapa, yule mtu alipotupa pale kwenye eneo la mashamba shambani kule ni eneo la kama vile la mashamba ya ngano. Wale mabwana kule wakiona gari huwa wanaifuatilia, wanaangalia kwa wamefuata kuna nini. Kwa hiyo walikuwa wana trekta lao. Kulicheki pale wakakuta ni mtu. Wenyewe pia walitaka kumwacha walivyokujieleza.
Na walisema wamekuta kwenye mazingira gani?
Wamemkuta ameshapigwa hawezi hata kutembea. Kwa hiyo nafikiri hata yeye mwenyewe aliwaambia. Kwa hiyo basi wao kule sisi tumekwenda na gari ndogo. Ile eneo kule tayari mvua zinanyesha, naona na kwa kweli tusingeweza, lakini kwa vile wameshatuambia tutafanya kila namna aje hapo kwenye sheli ya magorofani. Basi tukakaa hapo tukasubiria hapo. Kwa bahati lori la mchanga lilipokuja tukaulizia tukaona kweli ni yeye.
Amekuwa nyuma ya lori ama
Alikuwa mbele ya lori. Basi kumwangalia hawezi hata kutembea wala kushuka, basi vijana wakambeba. Ilikuwa kwenye saa 8 kitu kama hicho za usiku, saa 8 au kitu kama saa 8 au saa 7:30.
saa 8 ya
Basi tukamchukua sasa, ndio tukaja naye Arusha.
sawa. Baada ya kuja naye mchungaji yeye alieleza nini kwa ufupi? Mchungaji baada ya kuja naye hapa, labda mlivyomuoji ilikuwaje, au amekuambia nini, au amekuteka labda kwa sababu zipi?
Mimi sasa hapa sikunani sana siku, maana kwa sababu yeye siwezi kumuuliza kwa sababu mimi yeye ni kijana wangu, huduma anayoifanya mimi na mimi naifanya, lakini sasa kila mtu na wito wake, umeelewa? Kwa hiyo sikutaka, siwezi kumuuliza kwamba hawa kwa wakati wa huduma wote, na wewe sasa labda useme kwamba unahisi kwamba kulikuwa na nini. Mimi tu nimehisi tu kwamba labda kwa sababu ya huduma yake, yani unabii nao anaotoa labda inawezekana anagusa baadhi ya watu ambao kitu ambacho hakikufurahia. Nimehisi hivyo, lakini sio ni mia kwa mia. Unanielewa?
Na yeye labda
Kwa sababu unasema hivyo kwa sababu hakuna ugomvi na mtu, hana ugomvi na mtu yote, wala hana mazoea na watu wa mtaani. Yeye ni mtu wa maombi, anaweza akajichimbia mahali kwa muda mrefu sana, unaona. Basi
aliwahi kupata vitisho kabla hichi ambacho kimetokea?
hajawahi kupata vitisho, ila labda tu alikuwa anaviona tu kwenye mitandao kwa yakitokea tokea tu huko. Kwa hiyo lakini vitisho hasa kwamba mtu amemtishia, hapana, haikuwepo.
Na yeye hujakaa naye hata dakika mbili mkazungumza chochote?
Sijazungumza naye kwa sababu alivyokuja hapa tayari walikuwepo maaskari walikuwa wanamngojea hapa, unaona, ili tayari waongee nao. Kwa mimi sijakaa hata kuongea nao, niwapa nafasi wao wakaongea nao naye kwa kirefu, na wenyewe pia wamefupisha kwa sababu wameona hali yake si nzuri sana. Hata kuongea ni kwa tabu
Na kwa jinsi ambavyo umemtazama, labda alikuwa ameumia sehemu gani haswa?
sana sana. Ni wamempiga na magongo kwenye kiunoni, mgongoni na kwenye shingo na miguuni. Hawezi kabisa kutembea.
Kuna majeraha yoyote labda?
Majeraha anasema anayo, lakini sasa yako kwa ndani huku. Amesema kwamba kuna damu ilitoka kwenye nguo ya ndani. Sasa kwa nini akamuuliza ni kwa nini, akasema nilikuwa napigwa viboko. Kwa hiyo ndio alichanika maana alivyoeleza.
Sasa afya yake ikoje kwa sasa hivi? Maana hajaenda hospitali au ameshaenda hospitali?
Hajaenda hospitali, kuna nani, kuna huduma tu ya kwanza ambayo wamepewa Kawaida tu hizi dawa za kuchua, kwa sababu si mapigo tu ya kumvimbisha miguu. Basi tukampakanda maji ya moto, akakandwa maji ya moto na nani na dawa za kuchua. Lakini tunamwangalia, tutajua jinsi gani ya kufanya. Sisi kama ndugu tutaangalia kwamba tufanye nini tuweze kumsaidia.
Polisi linasemaje baada ya kufika na kufanya uchunguzi?
Jeshi la polisi limechunguza likaandika ripoti yake kama kawaida, na wakasema basi tutaendelea kufuatilia kwa sababu hawa watu waliofanya hivyo lazima tujue wametokea wapi.
Sawa, kwa jinsi ambavyo unamfahamu Steven pamoja pia na wewe mnaongoza huduma hapa, kuna jinsi yoyote tukio hili linatoarudisha nyuma kiimani na kuendeleza yale maono ambayo mara kadhaa mchungaji Steven amekuwa akipewa?
Yeye huduma hawezi kuacha, kwa sababu huduma mtu hujamulii wewe, ni Mungu anakuelekeza. Kwa hiyo kwa yeye siwezi kujua, maana hilo sasa ni mapema mno kuweza kulifahamu kwa upande wake, maana ni mtu ambaye ndio leo ameshahojiwa, sijakaa naye nikamuuliza. Kwa hiyo siwezi kujua katika hilo. Lakini naamini huduma hawezi kuacha, kwa sababu huduma si kuwahubiria watu waache dhambi, wafuate utaratibu wa kimungu.
Basi tukio hilo amelifanya kwa sababu ya kumrudisha nyuma asitoe maono ambayo yanagusa viongozi mbalimbali.
Hiyo inawezekana. Inawezekana, na yeye ni mtu mzima, anaweza akaelewa kwamba ni kwa nini imetokea hivi, anaweza akaelewa. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kwenye hilo kwamba ataacha au ni vipi, lakini najua kufanya kazi ya Mungu huwezi kuna ni kuacha. Ila labda pengine unaweza ukabadilisha mtazamo huu, ukaendelea na mtazamo mwingine.
Sasa kwa kumalizia kabisa, hali yenu pamoja pia na hali yake kiusalama ikoje? Mnahisi kwamba inaweza ikatokea tukio lingine kama hili?
Hilo siwezi kusema kwa sababu mambo ya kiusalama sasa hivi yamekuwa ni tete. Kwa vile ni tete siwezi kusema chochote, kwa sababu kama mtu amekuja amechukuliwa hapa sasa, siwezi kuthibitisha kwamba sasa ndio hatachukuliwa, kwa sababu na ulinzi gani? Sina ulinzi wowote. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachojua ni Mungu mwenyewe ndio amemwokoa. Kwa hiyo Mungu ndiye atakaye endelea kutulinda hapa.
Umewahi kumshauri labda aachane na mahubiri ambayo yanagusa serikali?
Kuhusu hayo kwenye huduma, kwenye masuala ya huduma, unakuta mtu akiongea kwamba ni na unabii nimepewa na Mungu. Kwa hiyo mtu yote huwezi kusema chochote. Kwa sababu Mungu akisema wewe huwezi kuzuia. Haijalishi au Mungu kamtuma kitu fulani. Sasa mwanadamu huwezi kusema usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo unazuia lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika hilo siwezi kusema chochote. So masuala ya kimungu namwachia Mungu mwenyewe.
Wito wako kwa serikali na jeshi la polisi?
Mimi kwa jeshi la polisi nimeona tumeshirikiana nao vizuri, japokuwa kuna hali ambayo pia inaonekana kwenye, kwa sababu wale wanaofanya vile wanajitambulisha kama